Wednesday siku, Thursday sikupatikana, Pastor James aliendelea. But nataka tuendelee mahali niliachia, maana we are speaking about pulling down evil spiritual structures. Pulling down evil spiritual structures. Na nikasema ya kwamba structure inaweza kuwa ni nzuri ama ni mbaya, na inaweza kulimit maisha yako ama pia inaweza kuboost maisha yako. Inategemea ni mjengo gani ambao umejengeka kwa maisha yako, ama ni mjengo gani ambao ulijengeka kwa familia ama kwa community, kwa sababu kuna mijengo ya kuonekana na pia inaleta faida kwa maisha ya mwanadamu, na pia kuna mijengo ya kuonekana lakini pia inaleta destruction kwa maisha ya mwanadamu, na pia kuna mijengo imejengeka katika ulimwengu wa kiroho, hauwezi kuiona, lakini unaihisi kwa manifestation yake, unaihisi kwa matokeo. Na nikatoa mfano kuhusu kuna mahali kuwa katika barabara kunaandikwa black spot. Black spot unaona ni barabara ya kawaida tu, watu wengi wanapita hapo, lakini kuna majira unakuta ajali zinafanyika hapo. Na katika ulimwengu wa kiroho kumejengeka mjengo wa kudai damu. Ni mjengo mwovu wa kuleta mauti, lakini hauwezi kuona kwa macho. Lakini ulimwengu wa kiroho umejengeka na unaleta manifestation ya mauti. Na pia unaweza ukakuta katika community kuna mijengo imejengwa, lakini hatuioni, lakini tunaona manifestation. Tunaweza tukafika mahali tukaona environment ile imekaliwa na spirit ya poverty. Hakuna nyumba ya uthamana imejengeka mahali pale, ama kuna kuwa environment ile imekaliwa na ukahaba ama na ulevi ama na mauaji, ama kuna kuwepo na roho ya divorce ama separation ama spirit ya mauti. So kila maeneo mahali pale unakuta kuna mauti, kila maeneo mahali pale unakuta kuna spirit ya divorce, kuna spirit ya either ni ulevi. Lakini kwa ulimwengu wa kimwili hatuwezi kuona ile mijengo, lakini in the spiritual realm mijengo ya ulevi imejengeka, mijengo ya ukahaba imejengeka. So tunaanza kuona ikiinfluence maisha ya watu, ikileta matatizo katika ulimwengu wa kimwili kwa maisha ya watu. Na ndio maana ni vizuri sana tunapoongea kuhusu pulling down an evil structure, lazima uweze kuelewa katika maisha yako personal ni mjengo gani umejengwa. Je, kwa jamii uliyotoka, kwa familia unayotoka, mijengo gani ilijengeka? Kwa ile community ambayo umeishi ama unaishi, which kind of structure ambazo zilijengwa? Kwa sababu Mungu ametufanya wajenzi na tena wabomozi. Na ndio maana tukasoma kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, tulianzia hapo. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Tukaona ya kwamba Mungu amemuinua Yeremia akamwambia kwamba aende abomoe, ajenge, ang'oe, abomoe, aharibu. Tusome hapo. Maandiko yanasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme. Na nikakwambia mataifa na falme inasimamia kingdoms. Kingdoms inaweza kuwa kingdoms ya either ukahaba, kingdoms ya witchcraft, kingdoms either ya mauaji, kingdoms ya kila vitu vyovyote ambavyo vinawakilishwa katika manifestation ya kuonekana kuleta destruction. Haleluya. Mataifa inaweza kuwa zile spirits, maana kuna aina ya ni zile roho zilizo katika kabila. Na ndio maana nikakwambia kila kabila ama kila tribes iko na miungu yao inaabudiki, iko na vimila vyao zinafanya. Sasa Yeremia ameinuliwa juu ya hizo spirits ama juu ya hizo kimila na juu ya hizo falme, ili ang'oe, abomoe, aharibu na angamize, na mwishowe ajenge na apande. Sasa tunaona ya kwamba tulisema ya kwamba kung'oa, hauwezi kung'oa kitu usichojua kimeenda undani gani. Lazima uelewe undani wa kile kitu, ndipo itakuwa rahisi wako kung'oa. Na ndio maana nikasema kuna mijengo mingine imekaa kwa miaka mingi kwa maisha ya watu, imekaa kwa miaka mingi katika hata maisha ya familia, ilianzia uzao sijui wa kina nani. Na ndio maana nikakwambia Jumapili ni vizuri sana kuwa na historia hata ya tribe ya kwenu, ilianza vipi.
Tribe ya kwenu ilianza vipi na ni nani mwanzilishi wa hiyo tribe? Alianza vipi na miungu gani? Alianza na tabia gani? Ni nini aliamini? Ni mila gani alikuwa anafanya? Kwa sababu unaweza kuwa limited kwa sababu ya tribe ya kwenu. Maana kuna vile imefanyika, kuna vile imekuwa. Haleluya. Kuna vile nilifanya research kidogo, lakini sitakwambia. Nilifanya research kwa nini the first president of this nation ambaye alipigania uhuru mpaka sasa hajazikwa. Nilifanya research nikajua kwa nini, lakini sitakwambia. Wewe ende fanya research. Hallelujah. Praise the Lord. Na nikafanya research kwa nini tower ya kwanza Nairobi ilijengwa ya round na iko straight. Inaitwa nini? Ha? Inaitwa KICC. Kwa nini iko na umbo ya kivile? So unaweza ukaona ni maridadi, lakini it's a structure katika ulimwengu wa kiroho inaongea. Ni jengo lile lakini lina maana fulani. Wewe unaona tu ni kijengo kimekaa unique ka kuadvertise the city of Kenya, Nairobi. Lakini katika ulimwengu wa kiroho there is a meaning. There is a meaning. Sasa hawezi kung'oa kabla hujaelewa undani wa hicho kitu. Kilianza vipi? Kimeenda undani gani? Kimekaa kwa viwango za tribes ngapi ama generation ngapi? Kwa sababu kile kitu ambacho utang'oa kwa urahisi ni kile ambacho kimeanzwa juzi, si kile kilianzwa miaka. Haujazaliwa bado hizo roho zinafanyika, haujazaliwa bado hizo cultures zinaendelea, haujazaliwa bado hizo sacrifice zinatolewa. So Jeremiah alipoambiwa kung'oa, kumaanisha kwamba angelitafuta ufahamu, awe na ufahamu ya kwamba kile linaenda kung'oa kina undani kiwango gani, na kile ambacho ninaenda kubomoa kimejengwa na materials aina gani, vifaa aina gani. Maana nyumba hii kuibomoa na nyumba ya udongo na ya mabati na ya miti kuna utofauti. Kuna lazima kuna maeneo utaitisha reinforcement ili ubomoe hilo jengo, na kuna maeneo unaweza kuchukua hata mikono tu na ukaanza kulirarua na kuliangusha. Kwa sababu gani? Kulingana na vile limejengwa. So anaposema kubomoa, kumaanisha lazima uelewe huu mjengo uliojengeka kwa maisha yangu umejengwa na viwango gani, material ya aina gani. Si kila mjengo utabomoa tu kwa sababu ya maombi ya kawaida. That's why kuna nyingine itabidi mkusanyike as a family na murepent as a family na mudeclare, museme ya kwamba hii jengo lililojengwa katika hii familia ili liweze kubomoka na tuweze kuwa huru, tumrudishe Mungu katika hii jamii. Maana kuna jamii zilifukuza Mungu kwa jamii ya kwao kwa sababu ya mijengo aliyojenga. Sisemi mijengo hii ya kuonekana, nasema mijengo ya matendo yao, maana tunaongea kuhusu evil spiritual structures. Sisemi hata nyumba ile ilijengwa kwenu basi ndio ilifukuza Mungu. Nasema kile kilikuwa kinafanyika kwenu, yale matendo yaliyokuwa yanafanyika ilifukuza Mungu kwa jamii. Na ilipofukuza Mungu, sasa yule adui ya Mungu ndiye anayetawala. Sasa ili turudishe Mungu, hii mijengo yote iliyojengwa ilitumiwa na nini? Ni makafara gani yalitolewa? Maana kuna wengine walijenga mijengo ya kuabudu masanamu. Hata utajiri uliopoa katika ile boma uko katika njia ambayo si ya sawa. Kuna mtu alitolewa kafara, kuna mtu alifanywa kiti, kuna vile zilikuwa zinatolewa makafara. Hata ile boma inalindwa na mizimu, inalindwa na shamba lao linalindwa na mavitu ambavyo si vya sawa. Na ndio maana unasikia hapa huwa hakuibwagi. Ukiiba sijui utakuwa nani, ukiiba utatokewa sijui na nyoka. Kuna maeneo kule bara mali inatokea, kuna boma, kuna plot haiwezi ikaibwa. Ukiiba na imejaa mandizi, imejaa nduma, kila aina ya matunda, miwa. Ukiiba ukikata ndizi unakutana na chatu anasimama na kuuliza unaenda wapi? Bwaga hiyo ndizi.
Sasa niambie ni misingi gani ameweka katika hiyo shamba mpaka chatu anakuongelesha na kwambia unaenda wapi? Na ndio maana nikakwambia si kila kitu unakula ovyo ovyo, lazima uombeage vitu vingine. Naweza kuwa zile ndizi unakulaga zimetokea huko. Usiku zinarambwa na chatu, wewe unakuja unameza. Kwa nini usiote na nyoka? Semeni amina. That's why Mungu anatupatia ufahamu. Tumshukuru Mungu kwa kile kimekuja kwa mikono yetu. Nguvu ya kushukuru inaondoaga kila unajisi na defilement. Haleluya. Lakini sisi Wakristo ukipata kwa sababu ya njaa nyingi tu unameza. Hata ukimwambia Mungu ni asante kwa kile ambacho umenibariki nacho, angalau Mungu atake control, aanze kuingilia kati. Maana haujui ni nani alikipanda na limetoka kwa njia ya boma gani. Na hilo boma ni nini kinalindaga hizo mali. Sasa kuna misingi kama hiyo, foundation kama hizo unazikuta ziko katika jamii. Na sasa unaambiwa nenda ukazing'oe, nenda ubomoe hiyo mijengo. Utaibomoa vipi kama hauna information ilijengwa kwa njia gani? Kuna nyingine ilijengwa kwa njia ya damu kumwagika. Kuna nyingine ilijengwa kwa njia ya makafara. Kuna nyingine ilijengwa kwa njia ya dhuluma. Kuna nyingine ilijengwa kwa njia hata ya kutoa sacrifice ya mtoto wa kwanza. Na ndio maana unapata katika boma saa zingine unakuta firstborn anakuwa mjinga ama lastborn. Kuna siri ya firstborn na lastborn. Na ndio maana unaona Joshua alipotabiri neno akasema ya kwamba atakayeinua kuta hizi za Yeriko na atakayeinua kuta za Yeriko afiliwe na mtoto wake wa kwanza, na atakayejenga malango afiliwe na mtoto wake wa mwisho. Mbona hakusema wa katikati? Na ndio maana hiyo huwa kawaida katika jamii iliyo na mizimu ama inayoabudu shetani, kuna vile wanapewa condition za firstborn na lastborn. Haleluya. So unakuta katika boma kwenu lazima kuna mwendo wazimu. Wewe unafikiri yule mwendo wazimu ni wa kazi gani? Ana fulfill maagano ya kitu fulani. Kwenu lazima mtoto wa kwanza akizaliwa lazima akufe, firstborn. Kuna kuaga na miscarriage. Mmeombea binti kwao, the firstborn lazima kuwe na miscarriage. Sasa huo ni mjengo. Akiolewa lazima mtoto wa kwanza atafariki, ndio sasa wapate mwelekeo wa mtoto wa pili. Sasa hao wengine watakuja tu kwa amani, lakini wa kwanza. Sasa tulipochimba, kwa nini anafariki? Kumbe mama yake walipokutana na baba yake hakuwa anapata mtoto, so akaenda kwa mganga, akaambiwa ili upate mtoto utanipatia kila mtoto wa kwanza wa uzao wako. Mama akakubali. So alipopata ujauzito yule mtoto akafariki, baada ya kuzaliwa akafariki. So mtoto wa pili akawa sawa. So kwa sababu ni agano aliweka kwa mganga, kwa miungu ya kwao, ni mjengo alijenga. Sasa kila mtu aliyeitanishwa na hiyo damu, hata ukioa kwa hiyo kabila ama ukiolewa kwa hiyo kabila, lazima mtoto wa kwanza awe ni kafara ya ile miungu, ndio iendelee kuproduce watoto kwa hiyo jamii. Sasa niambie wewe, umeambiwa nenda ukabomoe hiyo mijengo na haujui ni nini kitasimamisha hao watoto kukufa. That's why lazima Yeremia angelikuwa na ufahamu ya kwamba nimetumwa kwenda kubomoa, nimeambiwa nende nikaharibu. Ni nini unaharibu? Unajua connections za hiyo, maana hiyo ni kuharibu, kumaanisha kwamba unaenda, kuna kitu kimetengenezwa, kuna strategy, kuna mipangilio imewekwa. Sasa lazima uiharibu. Je, unajua ni mipangilio gani iliyowekwa? Kama hiyo, kwa mfano, unakuta mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza katika kila mtu, mtoto wa kwanza, hiyo ni mipangilio ni imewekwa kwa ajili ya kuzidi kuempower yale maagano ya kishetani yalikuwa pale yaliyofanywa na mtu wa kwanza. Sasa nenda ukadisconnect hizo vitu, nenda ukaharibu, pasiwepo ni mtoto wa kwanza. Kama ni mauti, ni mtu wa kawaida akufe kwa kulingana na mpangilio ya Mungu. Lazima uwe na information. Alafu anaendelea, nenda ukaangamize, inamaanisha kwamba ni kunyamazisha, hakutakuwepo na hiyo roho tena. So huyu ili aweze kubomoa lazima awe na information, na ndio maana maandiko yanasema tunaangamia kwa sababu tumekosa maarifa. Watu wa Mungu tunaangamia.
Ni kweli tunatamani tuinuke, tunatamani tufanye mambo makubwa, lakini kwa sababu hatuna maarifa ni mijengo gani ilijengwa na itang'olewa vipi, itabomolewa vipi, itaharibiwa na kunyamazishwa vipi. Na ndio maana kila tuinukapo hiyo mijengo inaongea, hizo sauti za magonjwa zinaongea, hizo sauti za laana zinaongea. Kweli mnaweza kuwa mko na kazi nzuri, lakini katika jamii hakuna kitu mlifanya, kwa sababu kuna mjengo ulijengwa na ukahakikisha umeachilia roho ya umaskini, ukahakikisha roho ya mijengo ya magonjwa iwepo. So mnashangaa, mimi nimeishi kanisani, natumikia Mungu, nimekuwa nikitoa, nimekuwa nikiomba. Ni kweli umeomba, lakini haujajibiwa kwa sababu uliomba vibaya. Ni kweli ulitoa, lakini haukujibiwa kwa sababu haukujua namna ya kutoa. Maana si kila sacrifice inaweza ikakuondolea hiyo mijengo. Kuna sacrifice zingine mpaka uelewe zitatolewa vipi na zina instruction ya aina gani. Na ndio maana tulipoendelea tukaona ya kwamba Gideoni katika Judges mlango wa 6 23, 24 mpaka 26, tunaona Mungu anamwambia Gideoni, enda akabomoe madhabahu ya baba yake. Kumaanisha baba yake kuna mijengo alijenga ya kuabudu idols. Sasa Gideoni Mungu amemuinua, anataka kumtumia as a great man kwa sababu ya kingdom ya Mungu. Lakini Gideoni hawezi kutumiwa. Judges chapter number 6 24. Praise the Lord. Gideoni hawezi kutumiwa kwa sababu umbrella ya jamii ya kwao ni miungu ya kale, ni madhabahu za Baali ndio zinatawala. Na ndio maana tunaweza kuwa na vision na family. Unaweza kuwa na vision kwa ajili ya maisha yako na jamii yako, lakini kwa sababu ya ile mijengo ilijengwa na babu zetu, ilijengwa na nyanya zetu, ilijengwa na watu waliotutangulia, yale maono ya Mungu yanafinikwa, yale maono ya Mungu yanazuiliwa. Sasa the more unaenda kutafuta Mungu, Gideoni akaambiwa, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Sasa hapa inamaanisha kwamba Gideoni alikuwa concerned, alikuwa committed na mambo ya Mungu, na Mungu akaona ya kwamba this man ako willingly kunitumikia, lakini hajajua siri iliyopo kwa maisha yake inayomfunga asinitumikie. That's why the moment Mungu anaachilia neno kwa sababu ya kuangusha miungu ama kuangusha structures mbaya, ameona moyo wako ya kwamba uko willingly kumtumikia Bwana. Sasa Mungu anatuma nabii kupitia instruction ya kiungu, anakupatia ufahamu uweze kuelewa, ili niweze kupenya kwa kile ninachofanya. Kuna mijengo lazima nitabomoa. Sema amina. Praise the Lord. Na ndio maana Mungu anatuma ujumbe kama huu, anaosema akamjengea madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivyo leo iko huko katika Ofra na wa Abiezeri. Tuendelee 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia. So when Gideon alipokuwa committed kwa Mungu, alipoanza kutumikia Mungu ili aweze kuona kusudi la Mungu, Mungu akamtokea usiku akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaingie madhabahuni ya Baali iliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. 26. Ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hiyo, na kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu alipoona Gideoni yuko committed kwa Mungu, akampatia instruction ya kutoka katika misingi hiyo. That's why Mungu anatupatia instruction tuweze kutoka katika those foundations of our forefathers, kwa sababu our fathers waliotutangulia kuna vile walifanya. Haleluya. Nilikwambia, niliulizia watu wa kale, nikauliza, je, our tribe ilianza vipi? Nikaambiwa our tribe mara ya kwanza ili ianze, mtu wa kwanza mpaka sasa hivi wengine wamekuwa named viwanja, wamekuwa named mashule. Lakini kitambo wale watu wa kwanza walikuwa wanaenda vitani kuua watu, alafu wanawaibia ng'ombe. So those are the foundations zilikuwa kwa mara ya kwanza.
Walikuwa ni waizi wa ng'ombe, alafu walikuwa wanaua watu. So this blood ilikuwa inakuwa shed mahali. Alafu wakishaua, alafu walikuwa wanapenda kufanya ibada katika mapango. Wanaweka vichwa vya watu katika mapango, wanafanyia ibada na kuvichezea dansi inaitwa mwazindika. Ngozi wanavaa mahando ya makonge, alafu na kufunga vileso. Alafu wanapiga ngoma tu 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 tu, sio nini na nini huko. Si unajua hiyo ya kwenu hiyo Kalume, wajifanya kama hujui nani ya kwenu hiyo. Hata mimi najua yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua hiyo Kalume. Hizo. Sasa niambie, nisipokuwa disconnected, si anaweza kuwa hata hakuwa kabila yetu, hakuwa damu ya kwetu, lakini it's a tribe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kabila. Na hiyo kabila ndio itasababisha iende. Maana ndio maana kuna watu wamekuwa limited na kabila za kwao. Miungu ya kabila za kwao inawalimit. Maana almost kabila nyingi za kitambo zilipenda mambo ya matanga na zilipenda ibada za wafu. Na ndio maana kwa sababu ya umeokoka, lakini ukisikia mambo ya matanga unaweza kuofa hata 100,000 kusupport mtu aliyekufa. Sema uongo. Ukasimama kabisa, mimi na familia yangu tutatoa jeneza. Tupewe order ya jeneza. Na useme tena si jeneza fake. Taka kuanzia 40 and above. Ama anasema uongo. Useme mimi na familia yangu tutasimamia chakula ya matanga. Lakini njoo kanisani. Njoo kanisani pasa aseme tununue speaker. Vile utanungunika ina kila saa speaker, mimi nitatoa 50. Natoa 50 bob 100. Lakini kwa matanga ulisimamia jeneza. Ni miungu ya kabila ya kwenu. Vile ilikuwa inapenda hizo vitu ndio inakushawishi kufanya hivyo vitu. Usupport hizo vitu ili iweze kuwa empowered ndani yako. Na ndio maana mtu anaweza akakesha matangani hasinzii, lakini kanisani akalala. Usiku mzima unakaa kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi saa 11 kwa matanga hujalala, wala hata usingizi haupitii. Lakini njoo kanisani kuanzia saa 3 ikifika saa 4 unaanza kupiga hodi. Kwa nini unalala? Miungu ya kwenu, ya familia, ya kabila ilikuwa inaruhusu watu wakeshe kwa matanga, sio kanisani. Sasa unakuja kanisani kivipi? Ni mijengo. Haleluya. Kuna kitu unapata, lakini ni vizuri kuangalia mahali umetoka, kabila zilizotoka, na maana zinaweza kulimit maisha yako. Sasa Gideoni anaambiwa bomoa madhabahu ya baba yako, kwa sababu hiyo ndio inakuzuia wewe. Mimi kwa macho yangu na kuona mtu mkubwa, lakini kwa maisha unayoishi hayalingani na vile na kuona. Na ni nini kinazuia? Ni kile baba yako alijenga. So kuna vitu wazazi wetu walitujengea wakidhania kwamba wanalinda miji, wakidhania kwamba wataishi maisha mazuri, na ndio maana wakafitinisha mtu akafutwa kazi akaandikwa yeye. Alipoandikwa yeye, mkasoma vizuri, mkaishi mahali pazuri, lakini sasa hamuishi yale maisha, kwa sababu kile kilichojengwa kilikuwa ni cha dhuluma. Kuna wengine walienda kwa waganga mtu fulani akufe, ndio sasa waingie katika that position. May God have mercy on us. May God have mercy on us. Sasa tukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 4, tuangalie wajenzi waliojenga 24, mstari wa 7 24 mpaka 27. Mathayo. Maandiko yanasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tuendelee. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Tuendelee. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sema amina. Hawa ni watu wawili.
Lakini wamejenga mijengo tofauti. Mijengo mingine ilikoko ni ya sawa na mingine ilikoko si ya sawa. Lakini katika huu ujenzi ambaye tunauona, wamejenga kwa njia ya kusikia na kutenda. So waliposikia, wa kwanza alisikia neno la Mungu na akatenda kile amesikia kutoka kwa Mungu. So ikawa ni mjengo amejenga. Na huu mjengo tunaona ya kwamba hata majaribu yalipokuja bado ulisimama. Na ndio maana unakuta kuna familia hata wakapitia shida vipi, bado jina lao linaongea. Bado maisha yao yako sawa. Hata kama kutakuja majaribu, still biashara zao zimesimama. Ndoa zao bado zimesimama. Hakuitanishwi katika familia divorce, hakuitanishwi katika familia mauti ya mapema, hakuitanishwi katika familia magonjwa hatari. Kwa sababu gani? Kuna vile mtu wa kwanza katika familia alisikia Mungu, akatengeneza ushirika na Mungu na akaishi kutenda yaliyo ya Mungu, akajengea jamii yake mambo mazuri. Na ndiyo maana tunakuta kwa nini leo tunateseka, kwa sababu waliotutangulia wengine wetu waliotuleta katika lineage ya hii dunia hawakujua Mungu, walikanusha kusudi la Mungu, hawakuabudu Mungu anavyostahili kuabudiwa. Sasa walisikia neno la Mungu lakini walilipuuza, na kwa sababu walilipuuza ni mijengo akatujengea mibaya. So ndo maana gharika ya mauti ilipokuja, mauti inapatikana haraka. Gharika ya divorce katika familia inakuaga, gharika ya watu kutoendelea, gharika ya umaskini, kila aina ya matatizo yanapatikana katika ile boma. Mpaka unashangaa hii jamii ni kama supermarket ya matatizo. Hakukosekani magonjwa, hakukosekani divorce, hakukosekani mauti, hakukosekani ajali. Kila mmoja ana historia ya mabaya. Anti akisimama anaongea yale mabaya amepitia. Mjomba akisimama anaongea ile shida amepitia. Watoto wakisimama, kila mtu ako na shida yake. Yaani wakikutana wanaongea kuhusu matatizo yaliyopo katika familia. Hakuna mtu ataongea kuhusu vile amemuona Mungu. Wanasema jinsi vile wameteseka, jinsi vile watoto wameshindwa kwenda shuleni, jinsi vile ndoa yangu ilivunjika, jinsi vile shangazi yangu alifariki. Hakuna kitu kizuri kinaongelewa, kwa sababu kuna mtu wa mbele alisikia na hakufanya kile anastahili kufanya. Na ndio maana ni vizuri sana tunapokaa katika nyumba ya Mungu, yale Mungu anapoongea kuwa makini sana ni nini unafanya, kwa sababu kila unafanya kupitia neno la Bwana ni mjengo unajenga. Leo mjengo ule unaweza usiuone, lakini jamii yako akaishi na taabu. Daudi anasemaje? Anasema tangu utotoni mwangu mpaka uzeeni mwangu sijawahi ona mwenye haki ameachwa na watoto wake wamebakia njaa. Haya ni mambo Daudi alikuwa anaangalia kwa mtu aliyekuwa anasikia na kufanya kile Mungu anasema, na akasema sijawahi ona mwenye haki ameachwa. That means ya kwamba jamii iliyosikia makusudi ya Mungu na inayofanya mapenzi ya Mungu, hakuna siku Mungu ataiacha. Hata kuwe na gharika, kuwe na njaa, korona ikuje, ukame ukuje, bado mtaishi kukula. Lakini kuna watu hata kama hakuna korona, hakuna njaa, bado wanaishi katika mateso. Kwa nini? Kuna mijengo ilijengwa na familia. Kuna watu wa kwanza walijenga, na hapa ndipo tutaanza kuongea jinsi inavyojengwa. Na ndio maana wakuta mtu aliyesikia na akajenga mjengo mzuri. Habari za Noa. Noa Mungu alimpatia masharti according to Genesis 16:13. Maandiko yanasema akaambiwa Noa amjengee Bwana safina, na akapewa masharti jinsi atakavyojenga. Noa alijenga kulingana na vile Mungu anataka. Gharika ilipokuja, mvua iliponyesha, safina ya Noa haikuzama wala haikubomoka. Kwa nini? Alijenga kwa sababu kile alichosikia kwa Mungu ndivyo alivyojenga. Na hivyo ndivyo wokovu wetu ni safina tunajenga. Wakati tunapofundishwa mambo kama haya, tunapohubiriwa, tunapoomba, tunapotafuta Mungu, tunapomtolea Mungu, ni mijengo tunajenga. Kuna mambo unaweza ukafanya leo, lakini ni ya jamii yako ijayo. Watoto wako wakaolewa ndoa nzuri, watoto wako wakaishi maisha mazuri, wajukuu wako wakaishi na amani. Kwa sababu gani? Kuna mambo uliwafanyia. Haleluya. Kuna vitu ulitenda. Tulisoma habari za Abraham na Isaac na Yakobo. Mungu anakumbuka uzao wa Israeli kwa sababu ya agano walilofanya na Mungu.
Kwa sababu ya mijengo aliyojenga kwa Mungu wao. Abraham alikuwa ni mtiifu kwa Mungu. Anaambiwa toka katikati ya wazazi wako, enda mpaka mahali nitakapokutuma. Kitendo cha kufanya kile Mungu amefanya ni mjengo alijenga. Anaambiwa mtoe mwana wako wa pekee Isaka. Anaenda kwa madhabahu, anamtoa katika mlima. Kile kitendo alichofanya kilikuwa ni mjengo anajengea jamii. Isaka anaambiwa usitoke hapa, baki mahali ambapo unastahili kubaki na upande mbegu mahali ambapo ni pakavu. Akasikia ile sauti, Isaka akabarikiwa na Mungu. Yakobo anapambana na Mungu mpaka anabadilishiwa jina. Tayari yale ni mambo walifanya. Maana maandiko ukisoma habari zao, walikuwa wanamjengea Bwana madhabahu. Kila mahali walipokutana na Mungu walimjengea Mungu madhabahu, kumaanisha walikuwa ni waabudu Mungu aliye hai. Sasa Mungu akakumbuka uzao wao wa miaka 400. Hapo kipindi labda hata Abraham hayuko, Isaka hayuko, Yakobo hayuko, lakini watoto wake wanapokea matendo ya wazazi wao. Leo hii kile ambacho wazazi ama watu waliotutangulia tunakikataa, tunafunga kwa ajili ya hiyo, tukisema tumekataa kuitanishwa na damu ya ukoo, tumekataa kuitanishwa na matendo ya babu zetu. Kwa nini? Walifanya mambo mabaya. Wangelifanya mazuri leo ungelisema afadhali nimezaliwa katika hii jamii, ile roho iliyotembea na babu yangu itembee na mimi tena. Praise be to the Lord. Ingekuwa inaonekana kama vile ilionekana kwa Timotheo. Apostle Paul anamwambia Timotheo, imani niliyoona kwa nyanya yako nikaiona kwa mama yako, sasa naiona kwako, hata wewe uko nayo. Ni nini kinaonekana kutoka kwa nyanya? Ni ile shida. Vile alikufa na presha akiwa analima, hivyo ndio mjomba wako alikufa na presha, hivyo ndio inakusumbua mpaka sasa. Mpaka mnasema ugonjwa wetu, matatizo yetu, shida zetu zitakuwa zenu kwa sababu hujazikataa. Na sio kuzikataa tu, upate ufahamu wa kuzikataa. Hallelujah. Praise be to the Lord. So kuna vitu vinaweza kusababisha hii mijengo iweze kujengeka. Number one, idol worshiping. Idol worshiping iko njia nyingi sana, na ndio maana unastahili kuelewa, maana there are people tumetoka katika misingi ya idol worshiping. Tumetoka katika misingi kweli, tuko kanisani, lakini our forefathers walibuild madhabahu za idol worshiping. Na ndio maana tulipoona habari za baba yake Gideon, tuliona kwamba alikuwa mwabudu sanamu. Ukisoma hata habari za Genesis, habari za baba yake Abraham, anaitwa nani? Anaitwa Hur. Aliabudu miungu. Na ndio maana Mungu akamtenganisha, akamtoa katikati ya baba yake na nyumba ya kwao, akampeleka mahali Mungu anataka. Ni nini? Kwa sababu gani Mungu anawatenganisha? Kwa sababu alijua hawa watu hawawezi kuwa kile ambacho nataka pasipokuwa separated. So idol worshiping inajengaga mijengo kwa familia. Wakati watu wanaabudu zile cultural practice, hizo ni idol worshiping, vimila. Na zinapatikana wapi hizi? Mara ya kwanza unakuta zinapatikana aidha wakati kunakuwa na paying of dowry, wakati unaenda kulipa mahari, mnafanya zile mambo zinaitwa cultural practice, unajengea familia yako. Sema amina. Wewe umeokoka, ngoja nikupatie ka ushuhuda kangu. I thank God kwa sababu ya hiyo, maana we prayed with my wife. Kawaida kule kwenda kulipa mahari, naambiwa utoe sijui pombe ya wazee. Si ni kweli? Kule Central pombe ya wazee. Sasa uzuri Mungu alijua mimi nimeokoka na ni pastor. Sasa tukaomba tukasema asiseme pombe. Tulipoenda akasema sasa leo amekuja kulipa dawari na kuna kile wazee wanaitishaga. Lakini huyu hatutamuitisha kama vile wazee wanaitishaga, sisi tutamuitisha kreti za soda. Sema amina.
Kreti za nini? Kwa hivyo mimi nilijenga mjengo wa utamu, sio mjengo wa pombe. Sikuitishwa kreti ya pombe. Lakini hiyo kreti ya soda atatupatia pesa. Si mimi nimetoa kama kreti ya soda. Wakienda wakigeuza pombe ni wa, lakini mimi nimetoa kama kreti ya kwa dawari. Watu wanaanzaga kujenga mijengo mibaya. Umenielewa? Sisemi ukatae na sisemi ukubali. Omba Mungu aingilie kati. Maana vimila vingi ndo vinafanyikaga hapo. Cultural practice nyingi zinafanyikaga hapo. Kuna zingine zilianzishwa na miungu. Lazima uitishwe sijui kitu fulani. Uitishwe sijui unaambiwa sasa lazima wewe uchinje kitu fulani na uhakikishe imeelekea fulani, na ukifanya hivi kuna vininio si vinyama vinakatwa mahali fulani, naambiwa hizo vinyama ndo mtakula, mlishane. Nyinyi fanyeni hamkuelewa, hamkulipiwa mahari. Siku ile utaenda ndo utajua. Na ndio maana wakati unaenda liomba Mungu alete control katika anga yako. Mungu anaweza akabadilisha hiyo anga. Maana ukishafanya vile na usipofanya unaambiwa ita affect watoto wako. That means ya kwamba ukifanya vile umekubaliana na ile miungu ilinde watoto wako, sio Mungu wa mbinguni. Usipofanya unaambiwa ndoa hiyo haitakuwa na amani, kumaanisha kwamba umesubmit your marriage katika hiyo miungu ilinde ndoa yako, sio Mungu wa mbinguni. Sasa hapa ndo mijengo inaanza kujengeka wakati wa marriage dowries. Wengi wao wanaanza kufanya vimila. Sijui kabila zingine, mimi najua mahali nilienda, lakini nashukuru Mungu aliniepusha na hizo vitu. Kwa sababu gani? Alikuwa na hofu ya Mungu. Na hata wakati wanabarikiwa na wazazi, kuna vile mnabarikiwa kule. Mzee anaosha mikono na pombe. Nani anaweza akanielezea hiyo vizuri? Wale wa Central mko. Unataka kubariki watoto wako, unabarikije? Nani hapa? Hamuko, acha niwaelezee, mimi si wa Central. Anachukua pombe, alafu anaosha mikono yenu na pombe. Amebariki kazi ya mikono yetu. Sasa mimi nakwambia, mimi nilioshwa na asali, si pombe. Nimega asali, alafu akasema kwa sababu mimi ni pasta, akasema wewe ni pasta, hatutakufanyia hivi. Akachukua asali akanipangusa nayo kwa mikono, nimewabariki. Maisha yenu yawe matamu. Semeni amina. Amen. Unaelewa lakini? Nini kilitusaidia? Ni Mungu tuliomba. Kwa sababu Mungu usikubali tukafanyiwa maagano yote. Maana hapo ndipo mijengo mingi huwa inajengeka katika familia, katika ndoa. Wao unaona ni kitu cha kawaida. Lakini unapewa maisha, usipofanyiwa hiyo unaambiwa itadhuru familia yako. Upande wa kwetu kuna kang'ombe kanaletwaga. Hako kang'ombe akifa kabla ya ule wakati wake atachinjwa, alafu ile ngozi itaekwa. Siku ile utarudi utaambiwa ona ng'ombe ile ulileta ngozi yake ni hii. Yule ng'ombe amekufa, kwa hivyo nendeni mkalete ng'ombe nyingine. Usipoonyeshwa ile ngozi ama usipo toa ile ng'ombe, unaambiwa watoto wako watakuwa wanakufa, wanakufa mpaka utoe. Wewe unafikiri amekuwa dedicated kwa miungu gani? Nakwambia kitu vingine, hizi mambo za practice za nini, hizo mambo za cultural practice zina affect maisha, maana ni miungu ilianza, ni maroho za babu zetu walianzisha nazo na wakaziweka kama sheria. Usipofanya, maana chochote ukikiwekea maagano, ukivunja ile agano inakuwa affect. So wakaweka maagano, sisi kama kabila hii tutakuwa tunafanya hivi wakati wa kulipa mahari. Kila mmoja akatoa kulingana na miungu yake vile inamuongelesha. Atatoa hii ng'ombe, atatoa hii fulani, atatoa hichi kitu. Na kukaekwa kwamba mtoto Kama umeolewa, ukishaolewa katika ile boma, mtoto wako wa kwanza ukitaka awe chochote kile, unaweza kumnenea. Na utamnenea kwa njia gani? Utamnenea kwa njia, utavua kama ni blouse yako mama, alafu utamuonyesha titi lake, utamuonyesha, alafu utalitingisha ukamwambia, wewe unataka uwe nani? Uwe kama ni pilot, uwe kama ni manager, uwe kama ni mbunge. Hayo maneno yatafanya kazi wakati katika usichana wako hakuna awaye yoyote aliona titi lako kama mwanamume ama aligusa. Mtu wa kwanza yule mwanamume wake ndo aligusa. Those are cultural practice. Na kuna watu they behave that way. Unakuta mtu yuko katika mamlaka, lakini ni kitu gani kilimuongelesha? Ni hiyo roho. Yeye anaona ni baraka za mzazi, lakini zimekuja kwa miungu ya aina gani? Semeni amina. Cultural practice. Alafu baada ya hapo ukishaenda kulipa dara, kuna zingine zinaingiaga wakati wa wedding. Kuna zile nyimbo unaimbiwa. Kuna nyimbo za kimila lazima utaimbiwa katika harusi yako. Zinapanda mijengo mibaya. Hazina utukufu, maana ni za kimila. Unaambiwa lazima uimbiwe hiyo nyimbo ndio uingie katika boma. Lazima ubebwe mahali fulani ndio uingie katika boma, maana ni culture. Tunasafiri vizuri ama nawaharibia vile mko mmepanga? Mimi nakufundisha, ukiamua kufuata fuata, ukikataa kufuata omba Mungu akuingilie kati. Kuna vile kumewekwa mipangilio. Akiingia lazima kufanyike hivi, kufanyike hivi, tumuimbie hii nyimbo, na hiyo nyimbo iko na kanuni zake, iko na vimila vyake ndani, iko na ninio zake na mitindo yake. So we unaona ni nyimbo tu ya harusi, lakini ni cultural spirit inakuinitiate katika mijengo mingine ya babu zao. Maana zilikoko zimewekwa kwa sababu ya kuinitiate families katika harusi ili miungu yao ihusike. Na wakati wa vyakula kuna vyakula special vinawekwa na vingine vikishapikwa vinamwagwa katika mchanga ili hata wale mababu washerekee hiyo harusi. Ni kweli eh? Haya. Mababu wa kale washerekee harusi yako. Kumaanisha imekuwa connected na mijengo ya kitambo. Na ndio maana unakuta roho iliyosumbua mababu inasumbua hata jamii yako, inasumbua ndoa yako. Wewe unashangaa, mimi nimeokoka, nilifungwa harusini kanisani. Kwa nini yale maisha ya babu ndo ninaishi? Kwa sababu harusini ulipoenda kufanya masherehe kwa manyumba. That's why ndio huo na advise watu, kama we ni Mkristo, hakikisha harusi yako imefungwa hata katika madhabahu. Na hata ikiwezekana mambo mingi yafanyiwe katika kanisa la Mungu. Pesa isikupeleke kwenda kufanya harusi ati kwa garden. Garden hakuna madhabahu. Garden kunafanywaga masherehe kila kitu. Kwa hivyo miungu mingi imeinuliwa pale. Na uhakikishe wakati unaenda kufanya hizo masherehe za harusi, hakikisha umetanguliza Mungu. Usiruhusu wewe Mkristo kwa harusi yako ichezwe ngoma, disco. Disco harusi, sijui disco matanga. Disco matanga ama disco harusi? Bango. Na wewe umeokoka ati bango sijui, na wewe sijui limesi bango hiyo, unajua vile inaimbwa. Unaipenda sana. Bango linachezwa na wewe uko hapo. Una invite spirit ya dunia kwa harusi yako. Wewe unaona tunasherehekea sote. Kumaanisha kwamba watu wa kule pia umewahusisha. Kuwa na stand kwa mambo yako ya harusi. Ni yako, ni mjengo wa familia yako unajenga. Kwa nini mwingine afurahi alafu niishi kwa mateso, niishi kutubu kwa sababu nilifanya makosa? No, simamia haki. Sema mimi mipangilio yangu ni hii. Harusi yangu itafanyika hivi. Na hakutakuwa na chakula kitamwagwa hati kipewe mababu. Sina ushirika na watu waliokufa mimi. Sasa mbuzi anachinjwa vizuri, damu inamwagwa, sijui supu inamwagwa, ati mababu na nyinyi sikizeni mtoto wenu mjukuu, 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 sio madafu, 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 ndio huyo ameoa, chukueni supu mkunywe. Sasa supu ikitokomea kwa ardhi mnasema oh, babu amefurahia. Babu amefurahia, ulimuona alizikiwa hapo.
Kudanganya. Unashirikisha maisha yako na ardhi. Nakumbuka maandiko yanasema ardhi ilaaniwa. Ndio maana Yesu akalia mpaka alipoomba mpaka jasho likatoka kama nini? Damu, kwa sababu kukomboa ardhi. Sasa tukishamwamini Kristo, ule ukombozi uliokombolewa na jasho lake kama damu, na sisi tunaingia katika hiyo baraka. Na sasa unajirudisha tena kutawaliwa na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia gani? Ya watu kuinitiate mababu zako. So hapo mijengo mingine inajengeka wakati wa masherehe za harusi, wakati wa vyakula vinavyopikwa, wakati nyimbo zingine zinaimbwa, misherehe, mijengo inajengekaga. So wale ambaye tunasherehekea maharusi, angalia sana. Ni nini kinaimbwa kwako? Eka oda. Nyimbo kama hizi zisiimbwe kwangu. Vingoma kama hivi visipigwe kwangu. Wengine tunakuwa initiated wakati wa matanga, wakati wa burial, kunakuwa na cultural spirits zinafanyika mpaka lazima mtu azikwe jua likitokomea, asizikwe kabla jua lijatokomea. Nasema ukweli ama ni uongo hapa? Lazima jua litokomee ndio tufanye ibada ya mazishi. Na wewe uko hapo katika familia, ni mjengo wa mauti. Mmekubaliana na ile misimu ya kale vile ilivyokuwa inapanga mambo. Sasa na nyinyi ni wokovu, lakini mnajijengea mjengo katika hiyo familia. Na ndio maana ni vizuri sana ukiwepo mwokovu katika familia, tangaza msimamo. Eka tu kuelewa kwamba mimi sina ushirika huo. Mkisema mnazika jua likitokomea, mimi siko. Mimi nitakuja nikishamaliza masaa yangu ya kuondoka naondoka. Mjamzika, mmemzika, shauri yenu. Halo. Hizo mambo za ukumbusho katika burial, watu waliokufa wanafanyiwa ibada. Mwaka fulani tunamkumbuka. Mnaanza kutengeneza WhatsApp group ya kuchanga pesa za kulipa padri ama pasa na kupika ili mwende mkafanye ibada ya mazishi kukumbuka. Na sio mnashona nguo za kufanana na picha yake kwa kifua ama kwa mgongo. Rest in peace 2000 and sijui ngapi, 2000 and ngapi. Sunset. Sijui sunshine, sunset. Sunrise, half sunset. Na hivyo mtu alikufa miaka 5 iliyopita. Mnaenda pale na maua yenu. Yaani unahuzunika kiunafiki. Unajua tu ndani yako una raha, lakini unajifanya tunakumbuka. Mnaenda mnaweka kaua. Roho yako iendelee kuishi mahali pema. Nani alikwambia anaishi huko? Anaye habari za mtu kuishi ni Mungu. Mtu huishi mahali alichagulia, sio maneno ya wanadamu. Misemo mingine ni vimila katika mazishi. Lazima mtu akifa tunyoe, lazima mtu akifa tutengeneze matishati na tuweke picha zake hapa, tuandike rest in peace. Nani alikwambia? Nani alianzisha huo mtindo? Mna march, ndugu katika Yesu, mna march, mnapanga foleni katika kaburi, alafu mnapiga picha mwe mkikumbukaga. Acha niwaambie, kuna vitu vinaweza vikaonekana vitu vya kawaida, lakini mijengo tunajijengea. Do you know, ukisoma, kuna mahali nilisoma kwa kitabu cha Acts, hata picha za wafu kwa nyumba zetu hazistahili kuwapo. Paulo aliziita zikateketezwa zote. Wewe naja kwenu kwa nyumba yako unaanza yule ndo nyanya yetu wa kitambo alikufa 19, mnanionyesha katika picha. The moment mtu amefariki hakuna ushirika na wafu. Alikuwepo lakini hastahili kuwepo tena. Connection inakatikaga. Wewe umezieka mpaka wengine wamechora matatu ya mtu aliyekufa. Hati ni ukumbusho, nilimpenda sana. Screen saver. Mnamkumbukaga. Mnafanya ibada. Ni mijengo mnajenga. Ni mijengo unajenga. Praise be to the Lord. So hiyo mijengo ndo inafanya inaleta effect katika familia. Inaleta effect katika, maana hamtaishi kumkosa katika ndoto. Lazima atakujaga tu mumuote. Lazima atakujaga.
Na utaamka utatushuhudia leo, nimeota na mjomba amekuja tukila miwa, tumekula miwa. Umekula miwa na mjomba aliyekufa miaka 5. Amekufa na wewe unakula naye ukiwa hai. Kumaanisha hata wewe ulishakufa. Ni unaishi mwili lakini roho ilikufa kitambo. Na ndio maana roho yako ina ushirika na waliokufa. Utatembeaje katika ndoto na watu waliokufa? Ni kwa sababu roho yako iko makaburini. Nitakufundisha hiyo somo. Unaishi lakini maisha yako yako katika graveyard, uko katika kaburi. Praise be to the Lord. Na hiyo ni mijengo tulijijengea. Mingine inajengekaje katika ile shedding of innocent blood. So unakuta katika hizo cultural worshiping of idols, katika wedding ceremonies ama marriage ceremonies na hizo burial ceremonies, alafu kuna hii shedding of blood, innocent blood. Unakuta watu walifanya abortion. Wakati mnafanya abortion, those are structures unajenga, evil structures kuhusu bloodshed. Ati huyu mtoto nitamtoa, sitamruhusu aishi. Unafanya abortion. Hiyo ni bloodshed. Na ni mjengo. Usipoikiri ile dhambi, usipoidenounce, tayari ile damu itakuwa inalia. Na ndio maana unakuta kuna watu wanashindwa hata kupata watoto kwa sababu walifanya abortion. Kuna watu wanateseka, ana hata akizaa mtoto wa kwanza anakuwa kama mjinga kwa sababu ulitanguliza na bloodshed. Afadhali umlee, uitwe mama, lakini uwe mbele za Mungu unamfurahisha, kuliko uitwe msichana ile hali damu bado inadai. Praise be to the Lord. Hallelujah. Kuna watu wengine waliuliwa pasipo sababu. Familia ziliua watu, ziliwaendea kwa waganga, zilifanya maovu. Yaani mtu akafa tu. Kuna mtoto mmoja tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa nani? Kasana, akawa anaitwa Hope. Msichana tu, tulikuwa tunasoma naye primary. Yule msichana akapewa njugu na anti yake. Alipopewa njugu the same night akafariki kwa sababu ya hizo njugu. Na alikuwa kwanza ni deskmate kabisa. Kawa anaitwa Hope, msichana tu. Tulikuwa tunaketi naye kwa darasa. Na akaja klasini siku hiyo akasema, nimepewa anti yangu amenipenda, amenipatia njugu. Usiku akafa. Bloodshed. Kuna watu wameuliwa. Kwa sababu gani? Baba yake alikuwa ni tajiri, huyu msichana alikuwa ni mkubwa wa Kenya Power and Light. So alikuwa kwa wealth. Na hata huyu anayempatia njugu pia kwao ni matajiri, ni cousins, ni makazi, lakini wanaoneana wivu. Na hiyo ndio imekuwa katika familia nyingi, unakuta watu wanauana kwa sababu ya mashamba, kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya kitu fulani. So ile inajenga mijengo katika hiyo jamii. Wengine mmefitinisha watu, ni mijengo, akafutwa kazi, ukaingia kwa ile kazi. Mmefitinisha watu, ndoa za watu zikavunjika, ni mijengo ulijenga. Na ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinainuka, vinaanza kufanya kazi kwa maisha. Ile mambo ya ulevi, ile ni mijengo imejengwa katika familia. The moment wanakuwa katika ulevi, roho za ukahaba, roho za mauti, za machukizo yanapofanyika katika jamii, hata divorce inapofanyika katika jamii, ni mijengo ile inajengeka. Polygamy family, zote ni aina ya mijengo iko katika hiyo jamii. Sasa sisi tunaweza tukaishi katika maeneo hayo tukaona ni kitu cha kawaida. Wengine walileta watu wakaabudu miungu, wakapanda vitu katika mashamba. So hii ni vitu vinajengeka tu, vina limit maisha yetu. Kuna neema ya utajiri kwako, lakini kwa sababu kuna another structure imekukava. Hii structure haitaki utajiri, inataka umaskini. Hii structure haitaki kuinuka, unataka ufeli. Hii structure haitaki uzima, inataka mauti. Hii structure umefinikwa haitaki health, inataka magonjwa. Sasa kweli umeokoka, lakini kwa sababu mwavuli uliokufunika, pazia ile mijengo iliyo ndani yake si ya sawa, na ndio maana ina affect maisha ya watoto, ina affect hata ndoa, ina affect hata kazi, ina affect hata biashara. Na ndio maana ni vizuri sana wakati tumeokoka tumwambie Bwana atusaidie, atupatie neema tuweze kusikia neno la Mungu na kuishi maisha ya kumrudia Mungu through repentance. Kwa sababu hatujui ni mijengo gani imejengwa. Sasa hivi uko kanisani, Huwezi ukajua mjomba wako anafanya nini, anti yako, shangazi ama ndugu. That's why unamwona Ayubu wakati watoto wameenda kufanya sherehe, anarudi kwa madhabahu kutubu na kuwatolea dhabihu, kwa sababu hawajui katika hii sherehe kuna vinywaji, watalewa, wengine watatusi, watafanya dhambi, watafungua mlango, watatujengea mijengo mibaya katika jamii. So ni vizuri sana wakati tumeokoka kubebea mizigo hata wale hawajaokoka katika familia yenu, maana wanaweza kuwa wanajenga mijengo mingine. Wengine wanaenda kwa ushirikina, wewe unakuja kanisani. Mke wako ameenda kwa ushirikina, mzee amekuja kanisani. Mzee ameenda kwa ushirikina, mzee amekuja, mama amekuja kanisani. So ni madhabahu, ni mijengo miwili inajengeka. Kwako kunaishi Dagoni na sanduku la agano. Mama ameokoka, mzee hajaokoka. Na kule atapata mijengo mingine, atafanya mambo, maana umesikia. Kwa kusikia na kutenda tayari ni mjengo unajenga. So yale mambo amesikia na yale mambo anafanya ni mijengo anajenga. Unashangaa kwa familia, kwa nini tunaishi kung'ang'ana? Kwa nini tunaishi na taabu? Na nabii alisema kwamba sisi tumefanikiwa. Nabii alisema kwamba tutaenda mbali, lakini mijengo iliyojengwa ni mibaya. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. Tunaweza kumwomba Mungu atuondolee hiyo mijengo. Thursday nitaenda kwa mijengo iliyojengwa katika miji. Hii nimekuongelesha tu katika familia vile mnafanyaga. So wale ambao tunafanya masherehe za maharusi, fanya sherehe ya harusi na kipimo. Wacha kuingiza vitu vingine ambavyo si sawa. Maana mijengo mingine inaanziaga katika marriage. Hata before marriage. Wakati katika uchumba mnajengea mijengo mibaya. Mnaonana kabla ya wakati ya uchumba. Na ndio maana unastahili kutubu hiyo dhambi, umwambie Mungu akusamehe. Uombewe tu ivunjike. Na ukiingia shetani asiwe na legal ground. Haleluya. Kwa sababu shetani akishatangulia anapanda mbegu mbaya katika hiyo familia. Maana tayari si ulimruhusu kumwasi Mungu. Sasa ulipomruhusu kumwasi Mungu, shetani akasema sasa hii marriage ni yangu. Lazima nitachukua mtoto wa kwanza ama wa pili au wa mwisho, atakuwa ni mali yangu. Ndio maana unapata mtoto wa kwanza ni rude, kichwa ngumu, asikii, hata ukamfundisha vipi hasikii kitu, kwa sababu alikuwa dedicated wakati wa uchumba. Ulipomhusisha shetani. Sisemi kuna zile ndoa watu hawakuokoka, lakini kuna wale waliokoka. Haleluya. That means ya kwamba tuombe Mungu atusaidie, maana nitakufundisha jinsi ya kubomoa hii mijengo. Haibomolewi. Ukisikia Paulo nani anaambiwa ang'oe, abomoe, aharibu, anyamazishe, ni vitu ambavyo viko vibaya sana, na ndio maana vinastahili kung'olewa. Kuna maisha mengine tutayang'oa zilizoingia ndani, utatafuta gharama ya kuzing'oa, kama ni maombi ya kufunga, kama ni kujicommit kwa Mungu kwa njia tofauti tofauti. Faida ni kwako, faida si kwa mtu mwingine, ni kwako wewe na watoto wako wanaokuja. Sasa hii unaweza kuona afadhali, lakini je, watoto wako wataishi vipi? Sasa hii kuna wengine leo tuna regret, tunasema I wish nisingezaliwa kwa ile boma. Kwa nini una regret? Kwa sababu boma ni matatizo. Kuna wengine wamekataa hata kwenda kwao kwa sababu kwao kuna mizimu. Ukilala ni kunyongwa tu twa. Hata zile nyumba zinaishi zingine zimejengwa na mijengo mibaya. Sijasema ati fundi alikosea material ama alikosea kabiro. Foundation. Ishi nyumba ambayo unajua mwenye kujenga hakudhulumu mtu. Nyingine ni pesa za wizi. Wewe unaenda kuishi katika nyumba kama hiyo, iko na mjengo, foundation ni mbaya. Wakati tutakao tunaongea kuhusu dealing with the land, ndio utaelewa mambo haya. Usiingie nyumba kwa sababu umeona ni nzuri, ati imejengwa vizuri, vioo vya sliding windows, rangi nzuri, iko na gate na security. Uliza foundation ya ile pesa ilijenga ile nyumba ni gani? Maana kama nyumba ile ilijengwa na foundation mbaya, ukiingia pale na wewe umekuwa defiled. Haijalishi hata kama umeokoka. Environment inaweza kudefile maisha yako, hata nyumba. That's why wana wa manabii wakamfuata Elijah, wakamwambia mahali tulipo ni pazuri, lakini kuna zaa mapooza. Hawa watu si watu walifanya dhambi. Mtu aliyefanya dhambi mpaka kukazaa mapooza ni yule mfalme aliyeambiwa na nani? Akijenga kuta za Yeriko atafiwa na mtoto wake, na akijenga malango atafiwa na mtoto wake wa mwisho. Na akaja akajenga, land ikawa defiled. Watu wa pale, mfalme amefiwa na watoto. Mungu akubariki na akupatie ufahamu wa kubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Walipoenda pale, biashara zao zikawa zinakuwa affected, maisha yao yanakuwa affected, mpaka wanamwambia Elijah, mahali tulipo ni pazuri sana, kuna neema, mtu anaweza akauza akapata, lakini hatuuzi. Tumejenga manyumba lakini watu wapangaji hawapo, kuna zaa mapooza, lakini kulikuwa na laana imefanyika. Ndio maana unaweza ukaingia nyumba nyingine, mlikuwa mnaishi na mume wako vizuri na mke wako na amani, hata mnangojeana, hata mnaenda mnaoga pamoja kwa bathroom, mnangojeana mkule pamoja. Sasa mnafanya hiyo ni dhambi kwani? Si tulianza hivyo? Haleluya. Kila kitu mnafanya pamoja, hakuna mtu kulala mbele, mnangojeana, lakini ingieni katika hiyo boma, mama anakuliaga jikoni. Yaani ardhi inabadilika, inabadilika. Hakuna tena ati vile mko mnangojeana ngojeana. Anakuuliza uko wapi? Ukisha utanikuta niko mbele mbele mimi. Yaani unashangaa maneno ya mbele mbele yalitokea wapi? Ni ile nyumba mmeingia, environment haitaki peace, inataka divorce na ugomvi, separation. Kwa sababu ile pesa iliyojenga pale ilikuwa ni ya mabavu. Kuna watu, kuna mtu damu ilimwagika. Sasa hiyo foundation ndio iliinua hiyo nyumba. Lazima kuwe na vurugu ndio muishi katika hiyo nyumba. Wao ni kitu cha kawaida. Hallelujah. Praise the Lord. So tukianza kuongea kuhusu dealing with the land, hayo mambo ndio tutaongea kwa undani. Uelewe hata nyumba tunazoishi, hata mahali umenunua uwanja. Usinunue uwanja kwa sababu najua hapa ni soko, hapa hii nyumba. Uliza Mungu kwanza, consult kutoka kwa Mungu. Kuna mahali unaweza ukaweka pesa yako ukapoteza. Kuna mahali unaweza ukakaa mahali ukapoteza. Na aseme tusiishi, tutaishi kwa mabavu. Itabidi tuombe tukanushe hizo maroho. Mahali nilienda kuishi wiki ya kwanza nilipopangisha hiyo nyumba, usiku kidrago nikanitokea, umesema umekuja kufanya nini katika huu mtaa? Usiku naomba, nimemaliza kuomba saa 9. Kidrago nikikainuka akisema umekuja kufanya nini katika huu mtaa? Hatuhitaji watu kama nyinyi hapa. Ndio wakati huo kulikuwa na corona. Nikaomba, nikaomba, siku ya wiki ya tatu spirit chatu ikatokea katika maono, inataka kuniuma. Nikaikemea, ikapotea. So nikaanza kuombea Mungu anionyeshe ni nini kiko katika hii environment. Nikaonyeshwa jirani ndo huyu, huyu ni Freemason. Na mpaka leo hapo, na nikasema siondoki, tutapambana naye. Mpaka leo kila mwisho wa mwezi lazima kuwe na ibada za makafara. Magari yanayosimama hapo, hakuna gari ambayo utaitaja hizi gari za maajabu, Land Cruiser, V8, Mercedes, BMW, yani magari Cadillac, yani magari ambayo tairi peke yake inakulipia, tairi moja inakulipia rent kama miezi 6 na ubakie na change. Kila mwisho wa mwezi kunafanywa ibada. Na mimi nikasema siondoke. Na nabomoaga fire. Mpaka wakasema sasa yule hatutamwacha, hatutamtumia tena vinyoka nyoka vyake. Kwa nini? Tutaishi kwa lazima. Maandiko yanasema wenye nguvu. Lakini kama hauna hiyo nguvu, ndugu, dada, hama, tafuta mahali ambapo hutang'ang'ana. Sio unaingia tu ukitoka ukifunga unatiwa ngeta. Watu wanashangaa kuna nini? Nimeona babu yangu amekuja kuninyonga. Si babu, ni maeneo ya hapo yamejireuza sura ya babu. Haleluya. Kuna pasta aling'oa mke wake meno usiku. Aliota ati mke wake anamnyonga, ati nyanya yake. Sasa amekuja anamnyonga. Akaanza akashambulia mke wake akifikiri ni nyanya yake. Kuja kusema, hey, mbona unanipiga? Kuja kuangalia meno mesita ameanguka. Asubuhi akiamka mama hana meno. Akasema niko naota nyanya ananinyonga. Sasa ndio nipige mimi mangumi. Aliona mke wake kama nyanya. Ishi maeneo ambayo unajua utawezana na hizo territory. Usiishi kila mahali wapendwa. Tafuta Mungu alafu mwambie Mungu akupatie direction. Maana Mungu huweka watu mahali. Na anaweza akakuweka mahali ambapo kuna strongholds kwa sababu anajua una uwezo wa kuzibomoa. Sasa hiyo environment tulipoingia, hata yule watchman akaniambia, "Pastor, ukienda kesha rudi mapema." Kwa nini?
Nikae karibu na gari yako nilale ndo sinyongwe. Mahali na paki anakaaga hapo, maana akiingia kwingine akifunga macho anaanza kunyongwa. Unaweza kuwa msaada mahali pengine, sema amina. So nakuombea hiyo mijengo ilijengwa, hata environment mahali unaishi, hiyo mijengo ibomoke. Kama ni kwa jamii, kwa kizazi, kwa kabila, ibomoke katika jina la Yesu. Unaweza kuibomoa ukiamua, unaweza kuibomoa ukifuata mambo ya Mungu. Bora tu uamue ni nini nafanya kwa Mungu, usifanye na mizaa, wapendwa. Na hiyo ndio inafeli maisha yetu, inafeli hata jamii zetu, kwa sababu ignorance. Mambo mengine tunayaona tu ya kawaida, lakini yanatuharibia na jamii, na ndio.